Yes, and before we introduced our guest, guys, watch this video.
Nikifika huko nitakupigia.
Sawa. Bye.
Oh boy child, boy, oh boy child.
Habari Mama Mukami, unaweza beba mama 250 nitalipa leo jioni.
Oh boy child, boy. Halo?
Sasa Tulikuwa tunaongea na mom kukuhusu.
Sasa mbona hushiki simu?
Ay, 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 ay.
Nipe simu ongee naye.
Wacha nijipange nampigia. Unaweza nikopesha bomba 20 nitalipa? Halo?
Mama ametoka, but pia unaweza salimia dad sahi.
Sasa bomba 50 hivi nitalipa. Halo babe.
Sasa.
Nipe niongee naye.
Na unajua dada anaongeanga sana. I hope simu yako iko na credit enough.
Unaweza sema mama so nitalipa.
Aki pole, nilikuwa naongea na grandpa. Nikupatie ongea naye.
Mukami, unaweza ni
Toka hapa, sikutaki mbele yangu kisirani. Lipa zile zingine kwanza, sura mbaya ya kiatu. Niondokee.
On the spot today, we have the only guy in this Kenya who's been able to bring out the fact that and what the boy child is going through. He goes by the name of Crazy Kennar. Yes, welcome to the studio today.
Asante sana. Mimi nashukuru. Yeah. The first
Seemingly you're Crazy Kennar. So tell us why did you decide to settle on Crazy Kennar? Apart from the fact that you're crazy. Boy child lakini amechizi. So
Sasa nilikaa chini nikaangalia name gani inaweza kuwa suitable na mimi according to height yangu na vitu zenye nafanya na societies, nikaangalia naweza fit all across. Nikadecide wacha nijiite Crazy Kennar. Yeah.
Alafu you do vines.
Yeah.
First tell us what vines are, live vines, and then you can tell us where the inspiration for that came from.
So recently bado tunafanya tu the normal vines, but we are planning, we have strategies to make the vines live because this is something that see, it's on the making now. So ni kitu yenye tunapanga tu pole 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 pole. So according to me, vines is a story, a comical story, and it must, in fact inafaa kuwa na story background in that ufanye tu clip yenye inachekesha watu. In the end lazima ukuwe umeeducate mtu. That's according to me.
So when did you start doing the vines, and what are some of the challenges you encounter as you do your vines?
I started doing, actually it's not me. We are a team of 5. I started doing vines 2 years ago when I joined first year in JKUAT. So I came in the school, nikatafuta tafuta shule, nikaona there is no drama club. So ikabidi nitafute platform yangu, nijicreate a platform because I was a content creator. So from there nikaanza ku create content pole pole. Then I met my friends, tuka advance. Alafu ndio sahi tumefika hapa. Challenges.
Kama gani?
Kuna saa zingine hakuna content. Ay, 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 hakuna.
Kumekauka.
Boy child ana kitu anafanya. Nothing is going on for the boy child.
Ni ukweli. Umekaa umepitia online unatafuta nini na trend, hakuna trend. Sasa unatafuta style ya kutengeneza trend, unakosa. Unafika tena place ingine, yani ni kama kila mtu asha act kila kitu. Juu unajua a week you have to remove like 2 new content. Inamaanisha kila wiki lazima ukuwe unafikiria mpya mpya mpya. Inakuja na kuwa ngumu sasa. Una hadi saa zingine some of the vines inakuanga si story like decided you sit down as a team. Sasa tuna decide ku create vine from scratch. Tunasema sasa hatuna story, hatuna kitu yoyote. Unajua vines zingine zinakuanga inspired by something. Lakini ikikuja kwa musical, huyu amekuja na ngoma yake, mwingine amekuja na ngoma yake, anasema hebu tujaribu kucombine hizi ngoma tuone italeta nini.
Now you've always known like you wanted to be a comedian since you were young. Ama you were like kulikuwanga drama, the way you're saying you were looking for a drama club, but ukaenda up umeanza kufanya vines. Is it something like you always knew, like I really want to pursue this? And what are you pursuing actually in school?
In school I pursue actuarial science.
Which campus are you in, Karen or main campus?
Main campus.
Main campus.
Jomo Kenyatta.
Interesting comrade.
So, when your first video hit Instagram ikatrend. How was the feeling? And which video was it?
Hata nikwambie kitu moja.
Na ulilala hiyo siku?
Kwanza unacheki, siku ya kwanza niliwekanga video. Sasa unajua mimi sikuwa najua kitu inaitwa YouTube. Mimi nika shoot video, akasema sawa Kennar fanya hivi, weka video, peleka YouTube. Mimi nikaweka video yangu YouTube, nikajua jioni nitakuwa na 1 million views. Juu nilikuwa napitia pitia pale YouTube naona video zote ziko na million views. Juu ilikuwa mara ya kwanza. Sasa nikaweka, nikasema by jioni mimi nitakuwa superstar. He, hata nifike jioni napata zero views.
Jeez.
Ooh.
Nikasema maisha ni ngumu.
Haukuwa na subscribers
Sikuwa najua hata kitu inaitwa subscribers.
na huko umeshare.
Sikuwa nimeshare. Mimi nimeweka video, najua watu wa YouTube
What a watch.
Wataona.
wataona. Ya, bana ni zero views. Nikafinya, nikarudi, kurudi naona ni one view. Nadhani mtu mmoja ameview, kumbe ni mimi.
Kumbe ni wewe.
Kumbe ni wewe.
Mimi ndo niliona hiyo video.
Tough love, tough love.
Sasa kuna hii Telkom, hii story ya Telkom. Unakumbuka ile video ya nani ataniscratchia? That was the first video yenye tulifanyanga ikatrend throughout people statuses.
Mm.
Sasa tulikuwa tunasukumwa na watu wa shule, unajua. Hiyo time tunafanya video, unapata wanaweka weka kwa story, WhatsApp.
Mm.
Kesho yake ikifika, like unapata hata 20% ya shule iko nayo. Sasa hivyo ndio tukaanza kurise pole pole.
Mm.
Yeah.
Mm. This group of yours, are you together in school?
No.
Ama they're just friends from elsewhere?
So tuko 5.
Mm.
Kuna Crazy Kennar, mimi hapa.
Mm-hmm.
Alafu kuna Stanley Omondi, huyo tulisoma naye high school from form 1 mpaka form 4, lakini sasa hii tuko naye JKUAT.
Mm-hmm.
Actually hao watu hata si watu wanasoma ati production. Sasa Stanley anafanya analytical chemistry.
Mm-hmm.
Tuko naye JKUAT, alafu tuko na Cynthia, anajiita She. Yeye pia tuko naye JKUAT. Huyo sasa nilimjua. Actually yeye nilimwambia tu, unaona like umekuja mahali tumeweka setup, nikasema nataka kushoot. Tukaita msichana mwingine akuje, huyo msichana akuja na rafiki yake. Rafiki yake ndio Cynthia.
Mm. Mm-hmm.
Tukaweka msichana wake, lakini huyu mwingine kuona, yeye tukamwambia apite, alipita. Ushaona mtu mwenye anajua opportunity iko, alipita like there is no tomorrow.
Mm. Alipita nayo.
Tukasema after hapo nikamwambia kuja tuanzange kushoot. Then tuko na Bushra, huyu ako Moi University, anafanya finance.
Mm. Mm-hmm.
Huyo pia niliita rafiki yake, rafiki yake akakuja na yeye.
Mm.
Nimeita yeye akatake over.
And then she took over. Interesting.
Alafu tuko na Yvonne wa Kenyatta University.
Mm-hmm.
Yeah.
Ah, so all these are campus students.
Students, yeah.
Interesting.
Inaka shule yako inakusupport mbaya mbaya.
Shule ina support.
Eh.
Kennar, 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 Kennar. Saa zingine kukaa shule mtu anakuuliza unafanya nini shule? Si uende ukafanya vines. Lakini shule muhimu.
Kabisa, kabisa.
Watu wa JKUAT. What's happening? Tunawapenda manze. And we always have a segment. We play a couple of games. Ya leo ni interesting. So guys, right about now, game spots. So today's game inaitwa Connecting Stories. So I'll start a story and then tutaanza kule.
Tungeanza na
Unakuja ukiconnect, unasikia?
Yeah, answer, answer.
Unakumbuka zile zilikuwanga composition, zilikuwanga unaambiwa
Mm. So mwanze huku mwende hivi. Mm.
hatuwezi enda hivi kwa kuna watu. Tunaenda hivi, sawa?
Tungeenda hivi.
Ni zile tu composition ulikuwa unaandikiwa alafu mnaendeleza story.
Ma uanze na noni.
Tuone who's gonna fail us. Eh? Aya. So I see this lady and her hair looking all sorts of lit.
Hey, you guy, my guy. Manze, remember how broke I am. Hey.
And just the other day, someone stole hair because she needed to trend on social media.
So without wasting time, si mimi na approach mara hiyo hiyo.
Na manze nitapita na yeye na sibahatishi.
Alafu the hair was blonde.
Nani? Really? Really? Aya, go the second one.
Okay. So when I got to the junction, the two guys were coming out of their cars.
Hey man, and see they were looking fine. Is a snack.
So after seeing those two guys, I was very scared.
Yeah, and they were looking at my car, and I felt like they wanted to harm me.
Because I only got a hammer in the car.
Either way, let me get back to the story. So the plan last night, it was to stay in, but I changed my mind.
Cause manze ilibidi kume happen.
Juu tulikuwa tumealika watu wakakosa kukuja.
So I went out dancing and I rode the flow.
I can never go wrong with a red dress and black heels, baby.
All right, let me get another one. Okay. What? I'm trying to get creative.
Please do.
Yeah?
Please do. Wani rapa turushie mistari.
Ati hakuna mistari. Eh? Lakini nikienda hivi nitakuwa nimemuumiza. Itaenda hivi. Sawa.
Haya.
If I get that guy.
I swear to God, I'm going to smash him.
Kwanza the way I saw them complaining about how to do coconut. Nah.
I come from the land of coconut. I am coconut.
So I'm going to coconut him and coconut him.
Drops mic.
It's the
Guys, I just need to take a short break. We'll be right back, guys. Drops mic.
Oh my days.
Kennar, janipe ripoti ya ule manzi bro.
Kwambia bro nilifika.
Alafu ukafanya nini?
Unajua alikuwa amekaa wapi?
Wapi?
Alikuwa amekaa ile side nyingine ya kiti.
Akakuja wapi?
Mimi hata sikumuita.
Ehe.
Si akakuja.
Alafu
Akanikalia hapo. Sema love bite.
Love bite.
Sema love bite.
Love bite.
Mkono.
Love bite.
Shingo.
Love bite.
Si alinipea.
Ukafanya nini bro?
Nikapanda hiyo mali. Endesha nikaendesha. Tunaweza fanya hii. Akanipea tena.
Unaweza nisaidia kufagia hii nyumba?
Si alinipea.
Alafu round 1,
Nilifagia. Huko kwetu mimi hufagianga.
Usisahau chini ya kiti.
Kafagia.
round 2.
Sasa mimi nilikuwa nataka kwenda.
Unasumbua, wewe uende tu home.
Mimi nikaamka mimi nataka kwenda.
Oh, mimi hata nataka kulala. Alipewa kafagia one time, two time, three time. Alifagia floor. This is ChatSpot. This is the show where we talk about everything. And in studio we have Crazy Kennar. And I'm checking social media and guys are loving you. Watu wanasema Mama Vines ni kibao. Kennar, we love you and your team. There's Carol Frankie who says, I'm loving the show, love you girls. Crazy Kenya ni mnoma tu sana. I love the fact that he keeps doing his thing and he's still in school. And then there's Conso who says, I'm loving the show. You guys are amazing. Thank you for introducing us to the new comedians in town. Noni, do you have any feedback on your end? Ama you're still on the coconut story?
Yes. We are.
Ah.
Guy, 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 guy.
Kennar, where do you get your inspiration for your stories?
Mnasema nini?
Because umetuambia saa ile sometimes hakuna. Do you look at guys in Campo and the way they behave?
Content.
Ama do you hear the stories in campus? Ama sometimes it could be your own experience. Umeenda ukapewa fagio ukafagia carpet.
Fagio.
Where does your content come from?
Content yangu inatoka places kadhaa. One, kuna true stories. True story. Kwanza boy child struggles. True story yangu. Nakwambia sasa unajua ni kitu ilikuwa ilifanyika before. So kuna siku pia mimi niliendanga ni kwenda date hivi mahali. Sasa si mimi nikatoka date vizuri. Msichana kutoka hapo sijamsikia mpaka wa leo. Sasa si mimi nikaona ni story. Nikakuja kuifanya Vine 2 years later.
Yes.
Sasa most of them ni true story. Zingine zinatoka from people. As in unapiga piga story, unapiga piga story, then unasikia enyewe hapa kuna kitu fulani. Ingine tunakaanga like tuko tu crew tumetulia, tumechill kwa hao. Alafu tumeanza tu kupiga story, watu tumeanza kuchomeana kuchomeana, alafu msee anasema, "Manze, si hiyo ni Vine." Tunasema, "Ah, tuandike hiyo concept chini." Ingine ni music sana sana, unajua mimi hukuanga fan wa kina Willy Paul sana. Akitoa ngoma hivi lazima hata kama kuna Vine lazima nitoe ngoma juu tunafanyanga musical vines sana sana.
Ingine kama sahii tuna run online, inajiita online drama. Hii tuna feature ma characters au ma celebrities. Sasa watu walikuwa kusoma tu ma behavior zao, utashtuka tu Kush Tracey, how to be Kush Tracey. Uanze kusema sikukwambia. Ingine sana naweza kaa hapa alafu nikitoka niende niseme how to ChatSpot is. Unaona? As in mimi mtu akikaa karibu na mimi anafaa kuogopa, Vine inaweza kuja anytime.
And as a group, is there some things maybe you agree or don't agree on in terms of content, like you were just saying?
Saa zingine tuna disagree, saa zingine tuna agree. Sana sana najua content zingine kama mtu kama mimi najua nimekubali kufanya ufala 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 mingi. Sasa unaona naweza ambia dem hapo vile ni mrembo, namwambia sasa nataka kuact kama mama yangu. Hey, mtasumbuana na hajapaka makeup. Sasa unaona inafika saa zingine tuna disagree, lakini it's for the better.
And you know you are young, eh?
Yeah.
And you've said you're in school, you're studying, is it analytical?
Actuarial science.
Actuarial science. So assuming umemaliza shule, umegraduate, are you going to still do the vines or itakuwa ile kitu unafanya part time but you'll still pursue a career in actuarial science?
Sasa hapo ndio kitu inaitwanga strategy. Unaona actuarial science inafunza management ya staff na kucalculate mavitu kadhaa kadhaa. So hapa kwa Vine, na hii ni passion. Kuna passion, yani ni kitu inaweza fanya bila kufundishwa. So kutumia kitu inaweza fanya bila kufundishwa na classwork, nitazi integrate kukuja kitu inaitwa Kenya Sly Vine. As in ni work plan ya 7 years. Sasa unaona huko tunafanyanga, yani tuna estimating vitu. Sasa ndio kwa maana tumeanza polepole, nasema ni strategy inakuja polepole. Sasa tuko year 2. Sasa in 7 years, 5 years time.
How do you make your money with the vines?
Ama okay, YouTube ukiweka, like you do the YouTube thing where you get paid, ads, ama ukipromo vitu, yes, influencing in your content.
Influencing.
One way kuna ku promote products. Unaona like unaweza ambiwa advertise product fulani alafu tukulipe. Sasa hiyo ni one way. Another way tunakuanga ma events. Unaona tuna promote events like Color Splash tumekuwa tukipromote. Sasa tunaipromote alafu tunalipwa. Ingine ni behind the scenes, like works behind the scenes, like unajua team kuna creative director, kuna production.
Yeah.
Sasa hizo zingine zinakuanga behind the scenes. Yeah.
So do you shoot, people like vines? When people said vines, they started shooting through their phones, and now people are buying cameras, they're having a production team. So do you have a production team ama bado unatumia camera, and do you do the editing yourself ama it's the group?
Actually editing mi ndio hufanya. Mi hufanya Vine editing, scripting ikishafanywa fanywa, juu tuko watano, so one person anafanya the scripting. Sasa ikikuja kwangu mi nafanyanga editing. Then kuna sometime kuna msee mwingine ako in charge of like costuming, anasema Kennar, hii ukivaa hivi utakapona. So editing ni mimi. Nilianzanga na simu but actually sasa natumia camera. Just a small camera. Yeah.
Na unaweza semaje, how do you stay afloat as Kennar, as the crazy Kennar, when it comes to vines? Because everyone these days is doing vines, but why, how do you manage to stay afloat?
One, tuko na like several ways. Unaona leo kutakuwa na mtu mwingine mwenye atakuja, unajuanga the society. Obvious mtu mpya akikuja lazima wafurahie, unaona. So one, una retain, ni ku retain the existing audience wenye tuko nao by giving them what we have been doing. Alafu tuna introduce new strategy like sasa tunafanya series, unaona. Hatufanyi video ati tunaamka tunafanya. Siku hizi tunafanyanga like series. Alafu number 2, kama kuna kitu imetrend tuna come in. Alafu kitu yenye tunafanyanga yenye imeshinda watu kufanya, musicals.
Do your folks support what you do?
Interesting.
Your parents? They do.
I mean, as long as you're in school. Eh? Bora uko shule, fees yetu haitembei.
Hata sasa wanajua. Wanajua hata sasa tuko interview. Wana support, wamekuwa wakiona hizi lakini waonangi videos anyway.
Ukifagia.
Na nilifagio kitu. Aya, wewe ndio akiona aanze kuniuliza maswali mingi.
I said just have, I think I just have to ask this. Today on our life sport segment, you were talking about the sex talk na wazazi. Sasa boy child, mnakalishangwa pia chini, mnaambiwa ukienda udonedone mahali upatie msichana wenyewe, like are you guys threatened? As in, How does it happen? How does it work for you? Does it come from your male figures ama the female figures in your life?
Or are you even taught how to do it? Yeah, there's some parents who do that.
So mimi nikisema sisi sasa si uambiwa, unaona? Mimi naweza sema mimi naambiwanga sometimes. Unaitwa tu, hawezi kuita ati kuja hapa tunataka kuongelea sex, kaa hapa. Sasa kuitwa unasikia tu umeanza tu stories za kawaida, alafu unasikia unajua ugonjwa ziko. Alafu bado umechill, wewe bado hujaelewa ni nini unaambiwa. Kidogo kidogo nasikia ule msichana mnafanya naye shooting, tunafanyanga naye shooting. Oh, sawa. Kidogo kidogo unajua mimi sitaki nikufunze hii kitu alafu uniangushe hapo mbele. Sasa jichunge. Unajua hajakuambia ujichungie nini, lakini ana assume unaelewa, unaona?
Unaelewa.
Hivyo ndio inafunzwanga. Sana sana from the father, not from the mother.
Yeah, these guys are still bado wako kule.
Mother utaimsikia aje.
Bado
Back in the
Nakwambia.
wako huko.
day. Back in the day. So, future plans of the half year, because now we have 5 months actually to
Yeah.
Yeah, to the end of the year.
2020. So, what do you have?
What should we expect?
What should we expect?
So tuko na a lot of plans, lakini for the next 6 months ni five ama?
Ni 5, tunaenda August.
5 months.
So tuko 5.
Ay, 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 ay. Miaka imesonga haraka. So the next 5 months tuko na stuff tunafanya. Tunafanya ma rebranding kidogo. Tunasafisha content. Unajua kuna zingine mtashtuka tu. Na tunaamka unasikia tumeifanya. So hizo miezi 5. Then kuna vitu tunafanya behind the scenes, unaona? Kuna vitu kadhaa tunafanya behind the scenes with the crew. Mtashtukia tu tumefanya.
And where can guys get your content, get your vines, your videos, your YouTube channel, handles?
Yeah. So official handle ni Tales of the Crazy Kennar on Instagram. YouTube Tales of the Crazy Kennar, Facebook Tales of the Crazy Kennar. Ama una search tu Crazy Kennar ikiwa kama ni unaona ni refu sana. Hizo ndio our official handles like for the whole crew. Alafu other handles kuna Bushra Shaksi. So, Bushra. Ulimi yangu ni nzito. Alafu tuko na Stanley at Stanley Omondi, the team's manager. Alafu tuko na at Yvonne, then tuko na at Africas. Hizo ndio our social media handles. Place yote msee akitaka anaenda check check hapo content. Alafu wingine ni check watu ya WhatsApp status.
So can girls slide in your DM or are you dating?
Uko na girl dem?
Girl sliding on my DM.
Ama girl dem ni mwenye tunaona kwa clips, eh?
Checking the whole laughed.
I'm telling you.
The whole laughed like.
We are just confirming for the audience.
Yeah, so that we know if they can slide, skid or land.
Apparently right now I will give the full information after 6 months. But apparently
After 6 months hiyo ni 2020.
Apparently.
Apparently wanaweza tu slide, tuongee biashara.
Oh, sawa.
Alright, guys, it's just business and business only.
Slide with caution.
So thank you so much for coming. Thank you for gracing our studios today. So guys, let's meet tomorrow, same time, same place. But before we leave, we are going to watch his video. So we're leaving you guys with this video. Let's meet tomorrow, same time, same place. Repeats at 10:30. Bye-bye, guys.
Mwanangu Eric, hivi umetoka shuleni?
Nimetoka tu sahii. Alafu dad, niko na news nataka kuambia. Nikimaliza shule nataka kuwa president.
Ah, mwana wa Simba mwenyewe chibude chibude. Mwanangu njoo, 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 njoo nikwambie, njoo nikupatie nafasi ili uanze kuwa sahihi.
Si president wa Asante dad.
Oh baby, asa cheza nikuone, unibambe choo.
Si ulisema unataka kuwa rais?
Dad, nilikuwa nasema nataka kuwa president wa Comedy Africa. Dad, hata sio unajiita Simba na wewe si Simba mnyama.
Kudekeza kama mtoto, furaha unafurahia.
Kuchekesha sio mchezo, furaha naleta pia.
Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzi kitu. Mimi ukifungia tena nje nitaiperform tu. Nikiwa nataka ni perform naondoka na nchi nyingine tu. Nabaki huko na perform nyimbo zangu. Ni mengi sema sio.
Pole pole pole. Afanya hivi, chukua hii hela uende ununue nayo suti kwa rais.
Nimekunywa maziwa yangu ya lato.
Una utoto wewe, njoo hapa na mamako.